Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ba'du. Ikhwani, ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na ziada za kheri mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kubwa zaidi ndugu yangu unayetuangalia muda huu popote ulipo, ni kukualika katika jambo kubwa kabisa la kihistoria na la kimataifa ambalo litafanyika tarehe mosi Januari mwaka wa 2025. Yawezekana ukatega sikio vizuri kutaka kujua ni jambo gani. Si jambo jingine bali ni kongamano kubwa kabisa la dua. Na tunaposema kubwa tunamaanisha kwamba ni kubwa kweli kweli, kwa sababu tutakusanyika kwa pamoja tarehe mosi Januari mwaka wa 2025 pale Sabasaba ama pale katika viwanja vya Sabasaba katika ukumbi wa PTA. Bila shaka kama wewe ni mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam itakuwa unaufahamu ukumbi huo. Tutakuwa na kongamano kubwa kabisa la kunyanyua mikono kwa pamoja na kumwomba Allah. Kwanza kumwombea dua rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi kubwa anaifanya katika nchi hii, yeye pamoja na wasaidizi wake, lakini vile vile na kujiombea dua sisi wenyewe juu ya majambo yetu mbalimbali. Yawezekana mwaka huu wa 2024 mpaka unakwisha hujafanya chochote wewe, pengine umenunua kiwanja hujapeleka hata tufali moja. Pengine mwaka huu 2024 wote ulikuwa unateseka na maradhi, pengine ulikuwa unahitaji kuingia katika ndoa, mambo yameharibika. Yawezekana ulikuwa unafanya biashara ikaporomoka. Wako wengine tangu mwaka unaanza mpaka tunakaribia sasa hivi kuumaliza, wanazunguka na vyeti hawapati kazi. Maana yake kuna changamoto nyingi kabisa. Sasa sambamba na kufanya juhudi zetu kama wanadamu, yatupasa kukusanyika kwa pamoja, kunyanyua mikono kwa pamoja, kumwomba yule ambaye kwamba anapaswa kuomba, kumwomba yule ambaye kwamba atakapofungua yeye hakuna wa kulifunga. Maana yake nini? Tutaukaribisha mwaka 2025 kumwomba Allah ajalie uwe ndio mwaka wa mafanikio, mafanikio katika kazi, katika biashara, mafanikio katika ndoa yako, mafanikio katika masomo yako, mafanikio na nuru katika afya yako, maradhi yakae mbali na wewe. Ndugu yangu unayeniangalia muda huu, dua ni kitu kikubwa. Watu wengi walikuwa katika matatizo, lakini baada ya kushiriki katika dua kama hizi wameondoka katika hayo matatizo. Watu wengi walikuwa na changamoto nzito, lakini baada ya kushiriki katika dua kama hizi changamoto zimeondoka na sasa hivi wapo vizuri kabisa. Kwa hiyo tunakualika na wewe kushiriki pamoja nasi katika dua hii maalumu pale PTA mwaka wa 2025, mwanzo kabisa wa mwaka, maana yake kwamba tarehe mosi Januari. Lakini mbali ya dua nzito zitakazofanyika, kuna mambo utaondoka nayo wewe utakayeshiriki kongamano hili. Cha kwanza kabisa ambacho leo nitazungumzia kitu kimoja, na kadri inavyokwenda masiku tutazungumzia vitu vingine vitakavyopatikana katika kongamano hilo. Kitu miongoni mwa vitu utakavyopata katika kongamano hilo, utajipatia sabuni ya miski ambayo ni sabuni adimu kabisa, ambayo inatokana na mafuta, miongoni mwa mafuta matukufu kabisa. Mafuta ya miski hakuna haja ya kuyaelezea sana faida yake, ni miongoni mwa mafuta yenye faida kubwa. Miongoni mwa faida kwa haraka haraka zinazopatikana katika mafuta ya miski, ambayo hiyo tarehe 1 Januari utaondoka na sabuni inayotokana na hayo mafuta ya miski. Miongoni mwa faida za mafuta, moja yapo ni kuondosha mikosi katika miili yetu. Yawezekana una nuksi, yawezekana una vifungo katika mwili wako vikapeleka mazonge katika majambo yako mbalimbali. Yawezekana una vifungo. Sasa miski hii itakuondoshea mikosi kwa idhini yake Allah. Miski hiyo itakuondoshea vifungo kwa idhini yake Allah. Miski hiyo itakuondoshea mashaitani wa kijini kwa idhini yake Allah. Miski hiyo ambayo ni sabuni yake itakuletea nuru na baraka katika mwili wako. Maana yake ni sabuni adimu kabisa ambayo utaipata bure pindi utakaposhiriki katika kongamano hili. Sasa namna ya kushiriki kongamano hili ambalo ni muhimu sana, namna ya kushiriki kwa sababu ni kongamano maalumu na watakaoshiriki ni watu maalumu, wale watakaokuwa na kadi. Namna gani utazipata hizo kadi? Tupigie katika namba zetu hizo unazoziona hapo mbele, upewe utaratibu wa kuweza kupata kadi yako muhimu kabisa, na wewe ukawa ni miongoni mwa watu watakaofaidika na dua hiyo, dua ambayo kwamba tutakuwa na mashekhe mbalimbali kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi, dua ambayo kwamba tutakuwa na viongozi mbalimbali kwa sababu tutaliombea taifa letu la Tanzania, tutamwombea mama yetu kipenzi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, naye tutamfanyia dua nzito pale, dua tutakayojiombea sisi wenyewe. Sasa ni dua maalumu hii. Ndani ya dua hii watakuwepo vile vile watoto mayatima wasiopungua 71 waliohifadhi Qur'ani nzima, na wao watakuwa na vipengele maalum vya kuwafanyia dua watu ambao kwamba watashiriki katika kongamano hili. Sasa si kongamano la kukosa. Chukua kadi yako mapema ili uwe ni miongoni mwa watu ambao kwamba watapata faida kubwa katika hii siku ya historia, siku ya Januari mosi mwaka wa 2025. Uje utengeneze mambo yako katika mwaka wa 2025. Huna nyumba ujenge, huna ndoa upate ndoa, biashara zimeyumba, mambo yakae sawa. Kwa haya machache tunakualika katika kongamano hili. Chukua kadi yako mapema ili uwe ni miongoni mwa washiriki wa kongamano hilo. Watu wa dini zote wanakaribishwa.